Hii ni AJE-FARMS mashamba yanayotembea, na hapa niko mkoani Geita wilayani Chato. Hapa ni kata Nyamirembe, kama kilomita 7 hivi kutoka Chato mjini. Na yeye kuleta kipindi hiki naitwa Dr. Bashir Nur Ibrahim, na nilisikia leo nataka nikuendeleze kukufundisha ama kuonesha kwamba inawezekana. Ile neno haiwezekani ni maneno ambayo yanatumiwa na watu walioshindwa, lakini hakika kama wewe una nafasi ya kujaribu, usiamini maneno kama haiwezekani. Na leo nataka nikufundishe au nikuoneshe namna ambavyo tuliweza kulima michikichi katika eneo ambalo likadiriwa au lilionekana kama vile ni eneo la ukame. Hii ni sehemu, huu ni mwezi wa sita na mwaka 2022, na ambapo jua sasa hivi linaweza kuwaka. Ikumbuke kwamba mkoa wa Geita ni eneo ambalo linapata jua kulinganisha na maeneo mengine kama Kagera ama Arusha ama Kigoma, ambapo pengine hali ya hewa tofauti kidogo na hapa, kwa sababu kule kunakuwa na unyevunyevu ama mvua ambazo angalau kwa kila mwezi. Kwa mfano mkoa wa Kagera haipiti mwezi au miezi miwili bila kunyesha mvua, lakini mkoa wa Geita inaweza kupita hata miezi 6 au 7 bila mvua kunyesha. Eneo hili ni eneo ambalo hakika linakaa kama na ukame, lakini ukanda wa juu kabisa unaangalia, hii ni barabara inapita jirani kabisa na shamba letu ambalo iko barabarani, na hii ni highway. Lakini upande pia wa pili kule ni ziwa Victoria. Ina maana upande wa kwanza tumepakana na barabara inayotokea Geita kuelekea Bukoba na ni highway. Hii ni tumechagua shamba hili kwa kufuata vigezo hivyo kwamba tukivuna mazao yetu iwe tupate uwepesi wa kusafirisha mazao haya. Na upande wa pili, kwa nini tumechagua mpaka wa ziwa? Kule upande wa chini kabisa ni ziwa Victoria. Kwa hiyo ukanda wa chini tunapakana na ziwa, na upande nasikia kama barabara hiyo gari inapita, na upande wa chini kama hivyo nimesema tumechagua eneo kwamba iwe karibu na barabara ambapo tutasafirisha mazao kwetu kwa wepesi, lakini pia iwe tuwe karibu na maji ambapo ni rahisi kupata kumwagilia mashamba wakati wa kiangazi. Lakini tumejaribu nini katika ile eneo? Tumepanda kwa kuanzia, tumeanza na mazao mawili makuu. Tumeanza na migomba na tumeanza pia na michikichi. Na siku ya leo nataka nikuoneshe namna ambavyo tumeweza kufanya zao la mchikichi. Unaona hiyo gari highway, hapa ni barabara kabisa. Na nataka nikuoneshe namna tulivyobundu kufanya kilimo cha chikichi katika eneo ambalo watu waliamini miaka yote, miaka nenda rudi, walikalilishwa kwamba kilimo cha chikichi ni pengine ni Kigoma tu. Na ni kwa sababu tumegundua kwamba miaka mingi kwamba watu wengi wamejifunga kwenye kifungo cha fikra, ambapo wanawaza yale ambao walifundishwa na babu zao, lakini bila kuamini kwamba dunia inabadilika. Dunia inabadilika kila mwaka, kuna mabadiliko makubwa sana. Na sisi tumeacha kuamini yale yaliyoandikwa kwenye vitabu na kuanza kufanya kujaribu. Si ajabu, ni kwa sababu tumekalilishwa kwamba inatakiwa kufanya hivi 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 hivi. Kumbe unaweza vipi ukijiuliza kwamba ningefanya kinyume tofauti na vile ambavyo nimeambiwa, matokeo yake yatakuwaje? Ndivyo tulivyofanya sisi, tulijaribu eneo hili kwa kupanda michikichi kama miezi 6 7 hivi iliyopita, mwaka jana hiyo, na mwishoni mwa mwaka jana, yes. Na eneo hili na hapa nikuelezee kwa ufupi eneo lenyewe limekaaje. Hii ni kama ekari 50 na ndani ya eneo hili, na tulichofanya ili kuepusha kugombana wakulima na wafugaji, ile eneo tumefence, tumewekea fence ambayo inazunguka sehemu kubwa ya shamba. Na kama unavyoona sehemu hii jamii nyingi ni za wakulima. Unaona pale hao wote ni ng'ombe. Endapo tusingekuwa tumeweka fence kama hizi, kila siku tungeishia kugombana nao, kwa sababu wao wanatafuta machunga tu ya sehemu ya mifugo yao. Kule unaona kabisa ni ng'ombe ambao wanapita jirani kabisa na shamba letu. Na endapo tusingekuwa na sehemu nyaya kama hizi unazoziona, ingekuwa ngumu, kwa sababu ina maana ng'ombe wangeingia, kuna tungekuwa na ugomvi usioisha na wafugaji. Lakini ili kufanya mambo hayo mepesi, tumetengeneza sehemu yote, tumezungushia fence kwa kutumia waya huu. Naenda kuambia mambo mazuri namna gani tulithubutu na kufanya kile ambacho jamii imezoea. Katika eneo hili kama nilivyokuambia, tumelima migomba, watu walikuwa hawajazoea kupanda migomba, na pia tumeweza kupanda chikichi ambalo inaonekana kwa majaribio ya mwanzo kabisa kwa hii miezi 7 tunaona kabisa kuna matokeo mazuri ambapo hakika tunaona kuna mabadiliko. Ndugu mtazamaji, kama wewe ni mgeni katika channel ya YouTube, hakikisha unatusupport. Tutafurahi sana endapo utasubscribe kwenye account yetu ya YouTube. Kwa kusubscribe itatusaidia namna gani? Ukisubscribe inatusaidia tulipwe, tuweze kulipwa na YouTube, na bila shaka tukilipwa na YouTube tutaweza kufanya vipindi vingi zaidi, kusafiri maeneo mengi zaidi na kukuletea vipindi kwa ajili ya kuelimisha.
Maana unanisaidia na kusaidia pia wewe. Hii ni AJE-FARMS mashamba yanayotembea. Subscribe na uweze kupata taarifa nyingi kuhusiana na mambo ya kilimo. Lakini pia waweza kutoa WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968 na tutaweza kujibu mara moja katika vipindi vyetu katika hiyo magrupu yetu ya WhatsApp mbalimbali ambayo inasaidia kuwajengea uwezo wa wakulima na wafugaji kufuga na kulima kibiashara. Sisi tunalima hapa na wale wanafuga, na hakuna mtu anayegombana kwa sababu tumeshaweka mipaka hapa. Kule ng'ombe kule na hapa tayari, na sisi tumeshaweka mpaka wetu ambapo tunahakikisha mimea yetu ambayo tutapanda katika shamba hili inaweza kuwa salama. Naenda kuonesha hatua kwa hatua na kuambia yale ambayo pengine ulikuwa hujui. Lakini hela tunaolipa na YouTube tunaitumiaje? Tunarudisha tena kwa jamii. Kwa sasa hivi tunaanza kutoa ofa kwa watazamaji wetu. Ukiwa unatazama video zetu unaweza kupata zawadi. Kwa hapa baadaye nitataja namba ya siri. Ndani ya video hii nitataja namba ya siri ambayo utatu WhatsApp hiyo namba ya siri au uta comment chini ya video hii. Ukicomment chini ya video hii ndio vizuri zaidi. Comment chini ya video hii namba ya siri nitakayotaja hapo baadaye, na hiyo namba ya siri ukishatutajia, ukiwa wa kwanza kutaja namba ya siri baada ya kupost video hii, ukiwa wa kwanza, mtu wa kwanza kutaja namba ya siri ambayo utakayotaja ndiye atapata zawadi ya shilingi 10,000. Tutakutumia papo kwa papo na tutajia namba ya siri na tutatuandikia namba yako ya simu, na sisi mara moja tutakutumia pesa hiyo, either kwa Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa au account yoyote, Ezy Pesa yoyote ile, Halotel yoyote ile. Akisha unataja namba ya siri na sisi tutakutumia pesa mara moja. Na hapa naenda kuonesha hatua kwa hatua. Hebu ambatana nami ninapozunguka kuonesha kilimo cha chikichi na michikichi tuliyopanda miezi 7 iliyopita hali yake inafananaje. Fuatilia hatua kwa hatua mpaka mwisho. Karibu AJE-FARMS mashamba yanayotembea, na nitafurahi sana mwishoni kutajia namba ya siri au katikati hapa ya video hii, na wewe uweze kujishindia pesa yako ambayo tunaamini utaitumia katika kuwekeza kwenye kilimo na ufugaji. Kule barabarani unaona kule upande wa pili kama nilivyokuambia wale ng'ombe, na hii hapa ni fence ambayo imefungwa nyaya mbili upande wa juu na upande wa chini, unaona, na miti kwa kutumia nguzo, na hiyo sehemu inazunguka ukanda ule wote kwenda mpaka kule chini, ambao eneo hili ni ekari ya 50 hivi ama 45. Na tunaanza safari yetu. Hebu ambatana nami. Huu ni mchikichi wa kwanza. Michikichi haina sheria kubwa sana kwamba ulime shamba kubwa, uweke matrekta, uweke nini, hamna. Ni kiasi cha kuchimba shimo kama tulivyoeleza katika video zilizopita, na unaweka mbolea kama tunapendekeza angalau ndoo ya lita 20, na ukishaweka ile mbolea basi unaweza kupanda michikichi ambayo iko tayari. Na hii ni chikichi aina ya Tenera, unaiona mimi nimepanda miezi 7 iliyopita. Na eneo tukishapanda, baada ya kupanda huwa tunapalilia eneo la kuzunguka, na kama hutojali, kama unaweza kufyeka ile eneo vizuri kama utaii, kwa sababu kuzuia moto, na tutakuja baadaye sisi kufyeka ile eneo, lakini pia tunafyeka ile eneo kuhakikisha kwamba moto hautoweza kuvuka kutoka nyikani na kuingia kuunguza hii michikichi. Lakini eneo linalozunguka na michikichi kama mita futi 2 hivi kuzunguka mchikichi kama unavyoona, futi 2 hiyo kuzunguka mchikichi. Ile eneo hata kama una pori la ekari 100 au 200, wewe ni upandaji wako unaweza kawa uchukua wiki moja, na kupalilia shamba ni kwepesi kwa sababu unazungusha kwenye mchikichi wenyewe kama hapa. Naona unahakikisha kwamba unatengeneza duara na kutengeneza kama tuta hivi, na unahakikisha kwamba kila wakati unakuja unapalilia na kuzunguka hiyo mmea. Lakini eneo lingine kama unavyoona ni majani ambayo kwa sababu ya jua yameanza kunyauka, kama upande mwingine yameanza kunyauka kwa sababu jua kidogo imeanza kuwaka na eneo hili kidogo ni kame. Lakini mchikichi bado una hali nzuri ya kijani, na hatukuwahi kumwagilia na hatumwagilii na hatuna mpango wa kumwagilia, isipokuwa baadaye eneo hili pia tutakuja tuweke matandazo ili kuhakikisha tunatunza unyevunyevu kama tulivyokueleza katika video zilizopita. Na eneo linaendelea. Kwa hiyo natembea nao, tembea nami, ambatana nami, na nitakutajia namba ya siri ambayo ukitaja pia ukiandika chini ya video hii tutakupa zawadi ya shilingi 10,000, na hiyo pesa nafikiri ukiwa unatazama video zetu kila wakati utaweza kujishindia pesa na kutumia pesa hiyo kuwekeza katika miradi ya ndoto yako. Au pa mwingine mchikichi hapa. Unaona bana, mchikichi mwingine hapa, si ndio? Unaona safi kabisa, ndio tushapalilia kuzunguka mche wenyewe. Unaona? Yaani futi 2 kuzunguka mche wenyewe, kiasi kwamba yale magugu hayashindani na mmea wenyewe, kwa sababu tunaamini mimea ya mti huu, mizizi ya mti huu bado ipo eneo hili.
Haijaenda mbali. Kwa hiyo mti unalia chakula chake katika eneo hili la futi 2 au haizidi futi 1 au futi 2 ikizidi sana, kwa sababu kawaida ya mti huu unavyotembeza, unavyoongezeka majani, urefu wa majani na mizizi nayo inaongezeka kutoka kwenye mmea wenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivi ili duara inatosha kabisa na mmea uko safi, kwa sababu haushindani na mazao na majani mengine. Eneo lolote lingine unaona limejaa majani, liko na majani ya nyika ambayo tunaenda kuyafyeka kuhakikisha kwamba mimea hii haiathiriwi na moto wakati wa ule moto wa nyika, wakati zile ambapo jua linaanza kuwaka sana. Hapa natembea nawe. Kama bado kusubscribe, hakikisha una subscribe kwa sababu vipindi hivi ni mwendelezo. Kuna wakati tutasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kutoka shamba moja kwenda shamba jingine, na tutakuletea vipindi na kuonyesha fursa kwamba inawezekana. Yale ambayo wasema haiwezekani, kumbe yanawezekana. Ni vile tumekaririshwa tu. Mti mwingine hapa. Kati ya mti na mti tunapanda mita 8 hivi, na kati ya mstari na mstari tunapanda mita 9. Unaona? Ukipenda unaweza kupanda pia mita 7 kati ya mti na mti, na yenyewe pia ni sawa. Na shimo unapanda, unachimba angalau futi 2, yafaa sentimita 60 shimo kwenda chini, na mapana ni sentimita 60 vile vile futi 2 mapana shimo. Na ndoo, kumbuka ndoo natumia mbolea ya samadi ambayo ile kule naona, na ile eneo unaona kabisa fence yake kidogo imebadilika kidogo. Fence yake ni ya, tumetumia fence ya nyavu, tofauti na fence ya kule mwanzoni ambayo nilikuonyesha tulitumia waya mmoja, lakini eneo hili tumeweka nyavu kwa sababu wakati mwingine eneo hili pia tunaachia mifugo. Ni eneo kubwa kumbuka. Kwa hiyo tuna mifugo kama bata, bata mzinga, kuku, na watu tunaachia watembee wenyewe wale chakula. Kwa hiyo tunaweka nyavu kama hizi ili kuhakikisha kwamba mifugo yetu haiwezi kuvuka kwenda upande wa pili wa barabara kule, na inakuwa salama, hata haiwezi kushambuliwa pia na wanyama. Na kupeleka tena na kuonesha mimea mingine inazidi kupa madini kutoka shambani. Twende tena na usisahau hapo baadaye nitakutajia namba ya siri ambayo ukicomment chini ya video hii tu haipiti dakika 5 utakuwa ushapokea pesa kutoka kwetu kama zawadi ya kwako, kwa sababu kwa kuwa mfuatiliaji wetu, na maana unatusaidia pia kuweza kuwafikia watu wengi. Hii hapa ni mwingine mchikichi mwingine. Hapa pia tunafuga mbuzi. Unaona bahati mbaya waliachia mbuzi, naona aliweza kukata baadhi ya majani. Jani ile hapa limekatwa, lakini haikuathiri mmea wenyewe na umeendelea kutoa majani mapya kama hivi unavyoona. Majani mapya yanaanza kutoka haya. Hapa hii ni mbolea samadi, na kama nilivyokueleza, ina maana tumekuwa na mwendelezo wa vipindi kutoka mashambani, na hii ni mbolea samadi ambayo tayari tumekusanya kwa ajili ya matumizi ya huko baadaye huko mashambani. Na hapa tuko shambani, lakini pia mbolea hii pia huwa tunauzia wakulima wengine, wateja wengine ambao wanakuwa wako mbali na wangehitaji mbolea kama huduma hii ya mbolea, na huwa tunawasafirishia. Hapo ndio tunapakua mbolea yenyewe, unaona. Lakini hapa mti mwingine wa mchikichi unaona kama hivi, na yenyewe pia vile mti ndio ule ule, unaona. Kuzunguka mti tumetengeneza kama futi 2 ama futi 3 kuzunguka mti wenyewe ili uweze kupata nini? Kuweza kupata usishindane na majani mengine ambayo yako jirani na hapo. Unaona ndivyo tunavyofanya, na mti wenyewe unaona unanawiri kwa sababu unazidi kutoa majani mapya. Unaona, na kazi nyingine inaendelea hapa shambani, jirani kabisa na barabara ambayo ya kwenda Mwanza na upande wa pili kwenda ya Bukoba ama kuunganisha na Uganda. Haya basi, kama hivyo naona tunaendelea na kuonesha tena miti mingine. Hapa ni eneo hili, kumbuka hatujalisafisha isipokuwa jirani kabisa na mti wenyewe, na kama kweli una ekari 1000, kama una ekari 1000 usiwaze sana kusema nitaanza kuchukua trekta, kukodi trekta, kuanza kulima shamba zima. No, unaweza kuchimba shimo vizuri, ukaweka kamba, of course unapima vizuri, unachimba mashimo yako vizuri katika eneo ambalo utakuwa halina miti ya mirefu ya kuleta kivuli, lakini unaweza pia ukachimba mashimo na ukapanda bila shida. Na baada hapo utakuwa unapalilia kwa mtindo kama huu. Unaweza kama utaamua utaweza kuhakikisha unaweza pia wakati mwingine kupuliza dawa, mfano ukapuliza dawa kama ukitaka ukapuliza dawa, lakini pia unaweza ukafyekea eneo lenyewe la shamba. Hiyo ni chaguo lako, unajua. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeamua kuja kufyeka, lakini kwa sasa hivi mimea kama hii inakuwa inapaliliwa kama hivi. Unaona, na mimea inakuwa vizuri kwa sababu hakikisha eneo lako halina miti mingine ambayo inashindana nayo kwa jua, kwa Sababu mti ili uweze kukua utahitaji maji kidogo, unahitaji jua, nishati ya jua ili uweze kutengeneza chakula chake. Kwa hiyo pasiwe na miti ambayo imefunika eneo lenyewe, pawe ni eneo la wazi. Kama unavyoona eneo letu ni la wazi, eneo kubwa ni wazi, na kwa hiyo miti hii haipati tabu hata kidogo kwa kupata jua. Mwanga wa jua ni muhimu sana katika mti wenyewe, na kikubwa sana hakikisha kwamba kutoka kwenye mti kama nilivyosema, nimesisitiza sana pasiwe na magugu ambayo yatashindana na mmea wenyewe. Na mmea wenyewe kama unavyoona ni mzuri kweli, umenawiri na unazidi kutoa majani mapya. Hapa unaona iko safi sana. Unaona tunaenda tena mti mwingine, na huu ni mti mwingine. Namba ya siri ya video hii ni 1728. 1728. Hebu iandike chini ya video hii, na ukishatuandikia, mtu wa kwanza kuandika namba hii tunamtumia pesa mara moja, pesa taslimu shilingi 10,000. Aidha na utajia namba yako ya simu kama ni Airtel Money, Tigo Pesa au M-Pesa. Huu mti mwingine hapa. Huu ni mti mwingine ni mchikichi. Kwa hiyo miti imepandwa eneo kubwa hili. Kama sasa hivi tulijaribu tufanye majaribio kwa kwanza kwa kupanda miti 250 kwa jaribio la kwanza, na karibia 95% ya miti hii imeweza kukua na kwenda vizuri. Miti mingine iliyoharibika ni kwa sababu ya pengine kwa namna moja au nyingine iliweza kuharibiwa na mifugo na mifugo ambayo ikuwepo na kwa sababu ya hali ya uangalizi, lakini miti mingine iliyobakia iliweza kuhimili na kufanya vizuri. Mti kama huu unatupa matumaini kwamba kuanzia sasa mwakani, kuanzia mwezi huu wa 8 unaokuja, msimu wa mvua unaoanzia, kwa sababu hatuna mpango wa kumwagilia kwa kweli kwa miti hii. Tutapanda miti mingi zaidi. Unaona mti wenyewe uwe pale, na ndio maana tumeanza kukusanya mbolea kule, tumeanza kukusanya mbolea pale kwa ajili ya nini? Ya maandalizi sasa ya kupanda miti hii mwezi wa 8 mvua zinapoanza kunyesha. Unaona mambo mazuri kwa kweli. Watu wengi wanadhani kwamba haiwezekani. Hem, toa hiyo toa hiyo fikra kwamba haiwezekani, naanza kuwaza nje ya box. Na kama pengine unahitaji msaada zaidi kuhusiana na kilimobiashara, masuala ya michikichi, unapataje miche na vipi, kama pengine una swali lolote, maoni, na pengine ungehitaji kupata msaada zaidi, usikose comment chini ya video hii. Hebu uliza swali hapa. Lakini pia kama wewe ni mgeni katika channel ya YouTube na bado hujawahi kusubscribe katika account yetu ya YouTube, hem subscribe sasa hivi kwenye account yetu ya YouTube, na hakika hautojutia. Tutakuletea matukio na mbalimbali kutoka mashambani, mashamba yetu yenyewe na mashamba ya bia wetu. Tutatembea kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na tutasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa lengo moja tu, ni lengo la kuhakikisha kwamba nawe unaweza kufunguka kifikra pale hapo ulipo, ukaanza kufuga, ukaanza kulima kibiashara na hivyo kuweza kujikomboa kiuchumi. Hii ni AJE Farms, mashamba yanayotembea. Karibu mpaka wakati mwingine.